Na mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, matumaini yangu kwamba we ni mzima wa afya na mpaka sasa tuko kwenye msimu huu wa tunzo za Records Awards na hapa yuko Sebastin. Ngoja tupige naye tu story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Braza, mambo vipi?
Fresh.
Inakuaje?
Shushu.
Ndio, na kwa turudi nyuma kidogo kwenye mfumo huu wa Records Awards, jinsi ya kupiga kura, ni kipi ambacho labda kilikufurahisha kwa upande wake?
Ya jinsi ya kupiga kura. Yaani niseme tu nimefurahishwa na kuleta kwao tunzo, ila tu labda njia tuseme ndo ambazo zipo ndo tofauti. Ila tu ni vizuri, tumezipenda na zije.
Na upigaji kura labda ulikufurahisha? Maana kuna wengi wana comment mambo mengi na wanalalamika sana kuhusu kupiga kura huko.
Ya upigaji kura kiupande fulani bado hujanifurahisha kwa sababu kuna watu ambao wana boost nani, wana boost comment ya. Sasa labda wangeangalia hizo sehemu gisi kuna watu ambao wana boost na watu ambao boost, kwa watizame vizuri hizo sehemu. Yeah.
Kwenye pitapita zangu nimekutana na message kutoka kwenye kamati kuu na kusema kwamba watakagua kuhusiana na comment ambazo zimeboostiwa. Hivi unaamini kweli wanaweza wakaelewaje kwamba hii imeboostiwa labda?
Ya comment ambayo imeboostiwa inaeleweka yenyewe kwa sababu unakuta comment ambayo imeboostiwa wage inaingia kwa muda mmoja afu ni comment nyingi. Yeah. Kwa mfano kwa upande wetu wa director kuna mtu ambaye ameboost comment 600. Sasa unakuta ile comment 600 tena yote imeandikwa yani jina hiyo moja tu pale inaandikwa Director Sebastin, yani zote ni Director Sebastin. Sasa imagine watu wote wakaandika tu kauli moja, inapaswa na tofauti. Kuna mtu anaweza andika Director Sebastin, wengine akaandika Sebastin, wengine akaandika nakubali sana Sebastin. Kwa zote ni comment, lakini unakuta ni kauli moja Director Sebastin mwanzo mwisho. Tena dakika moja ile ile ambayo ni comment 600 zinaingia dakika nani, dakika moja, hapana. So hivyo.
Na mpaka sasa nafikiri Director Lamsi D ndo anaongoza kwa nyie ma director. Kwa upande wako unaonaje? Kuna kile ambacho unaweza ukajibu labda kwa upande wake?
Ya kuongoza labda amefanya promo zake ambazo anazielewa, lakini tu ajitume, labda anaweza kuja kuchukua tunzo, lakini sidhani.
Na naamini ulikuwa utegemei kama Director Lamsi D anaweza kuwa na comment nyingi kama kukushinda wewe Spy na wengine.
Naona Lamsi D anakubalika sana mpaka na Waarabu kwa sababu nimeona comment zake kule Waarabu wengi wamemkomentia pale nini. Kwa anakubalika sana, kwa ni hivyo yani.
Lakini ulitegemea kitu kama kile labda Lamsi D akaja kuwa na comment nyingi kuliko wewe ama Spy?
Ya tuseme amejiongeza. Amejiongeza kwa sikuwa natumainia kile, lakini tu amejiongeza kwa sababu ametumia akili ya ziada ila hawezi fikisha comment kama zile. Kwa ndio maana nimesema inawezekana, ila wazichunguze vizuri tu comment za mtandaoni.
Ndio, na kwa upande wako labda kwenye tunzo za mwaka huu ni kipi ambacho labda kinakufurahisha ukiona labda unaopinzana na mtu fulani au na nani?
Ya kinachonifurahisha kwanza, hizi tunzo zimekuja kutuonesha wanafiki. Ya zimetuonesha wanafiki ambao unakuta ulikuwa unafanya naye kazi wewe akamsupport mtu mwingine. Na alikuwa anafanya kazi naye akamsupport mtu mwingine. Kwa hiyo imetuonyesha tu wanafiki ni watu gani yani.
Hivi huoni kwamba kwenye hii aina ya kupiga kura italeta uchonganishi? Labda mimi kama mtu wa TV nika comment kwenye Spy na wewe director ukaona ikaleta utofauti labda?
Ya tuseme inaweza leta uchonganishi na inaweza leta uchonganishi kwa sababu ukicomment pale ni kitu ambacho kimetoka moyoni mwako yani. Ndio kwa maana nimesema inaleta kama vile yani inakuja kutuonyesha unafiki fulani mbele ya watu. Kwa hiyo ukiona kama vile Eladi amemkomentia Spy pale, mimi lazima nione kumbe Eladi hapo waga nikubali sana kiivo. Ya lazima nikuchukulie kwa sura nyingine yani.
Huoni kama itakuja kutuharibia kazi huko mbeleni? Mimi nilifikiri labda hali ya kucomment isiwe kinamna hii, kuona nani amecomment na hali kama hiyo. Huoni kama itatuletea uhasama hapo mbele? Maana kuna watu wengine watakuwa nakataa kufanyiwa interview labda au kufanyiwa mahojiano na mtu mwingine au na TV yoyote ile, kutokana na kwamba akiangalia comment kwamba wale watu hawamtaki labda.
Inaweza kuleta uhaba fulani wa kufuatiliana kama vile kikazi. Kwa mfano unapenda kufanya interview na Spy au Tolo au mwingine, ila tu watu wanabidi waelewe kama hapa ni kazi ambayo tunafanya tu. Kama ni mimi, kama unaenda kumkomentia mtu fulani, kwangu nitakubali tu tufanye interview. Yani hivyo yani, kwangu sina mbaya.
Ila kuna utofauti, we unaweza kukubali lakini wengine wakakataa na kitu kama hicho. Tuachane na hiyo. Kwenye upande wa wasanii labda kulikuwa na tetesi hapa nyuma kwamba Emoda ametoka na nini. Kwa upande wako wewe uliichukuliaje hii ama ilivyo trend wewe ulionaje?
Kutoka kivipi yani?
Kwenda moja kwa moja Marekani.
Unajua sema tu ni ustaa, ila alitokaga ni chanjo ile, ila watu wakafikiria kitu tofauti. Yeah.
Kwa na watu wengi wanategemea kuwa Sebastin mwaka huu atawania tunzo na ni mmoja kati ya watu ambao walifanya vizuri mwaka huu. Na kwa zile comment labda kwa upande wako zinakupa matumaini?
Yeah, kwa zile comment najipasha matumaini kwa sababu tukiangalia 100% nina asilimia kama 80 hivi ya ushindi.
Okay, vizuri sana. Na labda kwa upande wako wewe tunzo ukiipata labda ukiambiwa uigawe kwa hela labda unaweza ukataka kiasi cha shilingi ngapi labda, maana kuna watu wanatakaga tu awe nayo ndani na kuna wengine wanakuambia mimi mkinipa hela na warudishia vya kwenu.
Ya pale wanasema ni tunzo za heshima, kwa tujui kama ni hela, tujui kama ni zawadi tu, lakini kwanza ni tunzo. Kwa iwe ni hela, iwe sio hela, ni tunzo tu. Ya, sijui kama sasa nasema, sijui naweza semaje hapo, tuseme hivyo.
Ndio, hii ni mara yako ya pili unawania tunzo za hapa nyumbani, na ni kipi ambacho labda umeshajifunza kutokana na tunzo zetu hizi za hapa nyumbani, kutokana na hii mifumo miwili yote ya kupiga kura?
Ya, niseme mifumo yote miwili ni mizuri, ila tu uelewa wa watu ndio tofauti. Mfumo wa kwanza ambao ulikuwa unauleta ni wa kupiga kura online. Ila tu kibaya hawakuoneshaga mtu fulani ndio ambaye alipita na kura fulani. Yeah, lakini sasa mfumo huu ambao ameuleta ni mfumo mzuri, tena ni mfumo mbaya. Kwa sababu ukiona jamaa fulani anaenda na comment nyingi, kwa unabidi uongeze juhudi mwingine ukamshinde. Yeah. Ila hata ni mfumo mbaya kwa sababu kuna watu ambao wameshaanza boost. Labda hapo ukaja kwa changamoto, kwa sababu kama ni kuboost sote tunaweza kuboost, ila sasa sisi ndio boost na tujui tunagombania tunza shilingi ngapi, ukaenda kuharibisha hela hapo mbele afu ukaja kulaumu siku ya mwisho. Ila tu ni mifumo mizuri yote miwili.
Tunakupa sasa nafasi ya kuchagua mfumo mmoja kati ya ile miwili, upi ni bora kwa upande wako?
Bora ni huu ambao ametumikisha kipindi hichi.
Okay, vizuri sana. Na kwa upande wako labda una neno gani tu la kuwaambia wasanii kwa muda huu kutokana na hii pirika pirika ya tunzo za mwaka huu?
Ya, wasanii wasijifikirie vibaya. Kwa mfano mimi hapa ni director, nyimbo bora nimempa nani, nimeipa Keyboys Music nyimbo bora ile awe anotenda. Labda nilivyofanya vile wasijifikirie kama labda siwapendi, hapana. Nawapenda na tunafanya kazi, ila tu wasijifikirie kama sote ni wanafiki kihivyo, ila tu elewa hapa ni mambo ya tunzo. Baada ya tunzo kuna mziki, kwa tunazidi tu kufanya kazi. Na
Okay, vizuri sana. Una neno gani tu labda la kuambia viongozi kwa muda huu?
ya viongozi wao makini sana kwa kuhesabu comment, labda wakaja kupitiwa, kwa sababu kuna watu ambao wanarudilia comment, unakuta amecomment asubuhi tena jioni tena kana comment. Kwa hiyo tu makini kwa kuangalia hizo comment zenyewe. Na kuna watu ambao wana comment nyingi kwa wakati mmoja.
Okay, labda niseme tu asante kwa muda wako na lolote tu la kuwaambia mashabiki zako kupitia nyimbo zako ambazo labda ziko kule kwenye mashindano ya mwaka huu.
Yani niseme tu wasituangushe mashabiki wetu. Mwisho wa tunzo na kizani tarehe 15 kama sijakosea. Kwa kama bado mtu hajampashia mtu kura, fuata Baraza la Sanaa mtandaoni, andika pale kipengele cha director bora wa mwaka, afu andika pale director Sebastin, utakuwa hujaniangusha, yani utakuwa bado upo sahihi. Yani kama hivyo.
Okay, vizuri sana. Asante kwa muda wako mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Ulikuwa nami Eladi.